Nataka nikutajie dalili za mwanamke aliyeanza kukusaliti au ambaye tayari ameshakutana na tapeli huko nje, ameshaanza kumvutia, yani tayari kuna mwanaume mwingine mke wako ameshaanza kumpenda huko nje. Utajueje? Dalili ya kwanza, mwanamke huwa anaanza kuwekeza sana kwenye muonekano wake. Sijakataa, wanawake ni watu ambao huwa wanapenda kuwa smart na nini, lakini wewe mke wako unamfahamu ni mtu ambaye anapenda kuwa smart, lakini yuko kawaida. Lakini kuna kipindi inafika, yani kuna kipindi kinafika mke wako anaanza kuwa tofauti, yani anaanza kuwa anataka kuwa mrembo mpaka hata wewe mume wake unashangaa, mke wangu amekuweje sasa hivi? Anawekeza sana kwenye muonekano wake, anataka kila wakati apendeze. Unajua kabisa mke wangu mimi alikuwa anaweza kufumua nywele akakaa na nywele za mkono kwa muda mrefu, lakini kinafika hicho kipindi hataki. Ulikuwa unamjua mkeo anaweza kujifunga kilemba akaenda wapi, lakini inafika hicho kipindi hataki. Yeye anataka kuonekana kama kabinti binti kila wakati, anataka kuwa mrembo, yani hata wewe mwanaume unashangaa. Huyo mwanamke tayari pengine anachepuka na mtu, au huyo mtu yupo kwenye harakati za kumdanganya, kwa sababu kipindi mwanamke anaanza kutongozwa na mwanaume mwingine huwa anaanza kujiona kama yeye ni mtoto, yani ile akili ambayo alikuwa nayo kipindi wewe unamtongoza ndiyo inayorudi kwenye maisha yake. Anaanza kusahau kama ana mume, anasahau kama ana watoto, anasahau kama yeye ni mke wa mtu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaanza kuwekeza sasa kutaka kumvutia huyo mwanaume mwingine. Sijui kama unanielewa. Dalili ya pili ya mwanamke ambaye ameshaanza kukusaliti au ana mtu huko anakaribia kwenda kusaliti naye ni yeye kuwa mtu wa kuilinda sana simu yake. Yaani nikwambie tu ukweli mchungu, wanawake wengi ni watu ambao kwenye simu zao hawafichi. Tabia ya kuficha simu ni ya nyinyi wanaume. Wanawake hayo mambo wengi hawana. Unamjua mke wako, kwanza simu yake ilikuwa haina password au ilikuwa ina password aliweka tu kwa sababu ya watoto, lakini we kama mwanaume unaijua. Lakini inafika kipindi mke wako anabadilisha password na ukimuuliza hataki kutoa ushirikiano juu ya simu yake. Simu yake kila wakati inakaa hapa, ameichomeka hapa kifuani au ameiweka mfukoni au anaifunga hapa kwenye nguo. Kila anakoenda yuko na simu yake, aende chooni, aende jikoni, aende kufua, aende kufagia uwanja, kila kitu anafanya akiwa na simu yake. Kwa sababu hicho kipindi kwanza mwanamke anakuwa hajiamini, anahofia kwamba yule jamaa wa nje isije kafikia wakati akaanza kumtumia message akiwa nyumbani. Kwa hiyo mwanamke lazima alinde sana simu yake, anakuwa hajiamini. Yani huwa wakati unamfanya asijiamini kwa sababu anaogopa kwamba huyo mtu asije akamtafuta akiwa nyumbani. Na anaanza kuwa mpenzi sana wa kuchati. Unajua wewe umemzoea mke wako, sio mtu wa kupenda kuchati, na ndio maana mimi mara nyingi sana huwaga najiuliza, wewe kama ni mke wa mtu unaunga kifurushi cha message ili uchati na nani? Unajua kuna maswali mengine mimi huwa najiuliza, kwa sababu mimi kwenye simu yangu huwa napenda kukaa na dakika, kwa sababu naona sina mtu wa kuchati naye, na chati na nani? Kama mume unaye tayari, unachati na mtu gani? Kwa sababu mimi siamini kama mwanamke anaweza kuunga SMS za wiki nzima kwa sababu ya kuchati na shoga yake, kwa sababu ya kuchati na rafiki yake. Ni uongo. Watakuwa wanachati kitu gani hicho ambacho inatakiwa aunge kifurushi cha message? Kwa hiyo ukishakuta mke wako ameshaanza kuwa na simu yake anaificha ficha, mara simu inakuwa ina message kuliko salio la kupiga, wewe elewa tayari kuna kitu kimeshaingia kwa mkeo, na ndio maana sasa hivi amekuwa mtu wa kuchati sana. Kumbuka kile kipindi mnavyoanza nyinyi mahusiano, jinsi mlivyokuwa mnachati, hivi ndivyo namna anavyobadilika anavyopata mtu mwingine, kwa sababu sisi wanawake tunavyoanza kutongozwa tunajisahau, yani tunaanza upya yale mambo ambayo tulishayapita yakatufanya tuolewe, tunaanza kuyarudishia tunapopata mwanaume mwingine. Kwa hiyo ndio maana mwanamke anaanza kuwa anafanya yale mambo ya ubinti, ndio huo huo anarudi kwenye utoto, kufanya vitu ambavyo alikuwa anafanya alivyokuwa binti, kwa sababu ukishaolewa wewe huwezi kuwa binti tena. Kitu kingine ambacho mwanamke huwa anakifanya, huwa anaanza kuwa mkali mkali. Yaani mkeo anakuwa mkali mkali, anatatiza matatizo, maugomvi na nini, yaani hataki kukaa sawa na wewe. Kile kipindi sio kwamba anakuwa anatatiza, kile kipindi anakuwa anakuchukia. We hujui tu. Mwanamke akianza kukusaliti anakuwa anakuchukia, hakupendi hata kukuona. Yaani akikuona sijui anaona ameona kitu gani, kwa sababu tayari ameshamuona mwanaume ambaye anaona yeye ni wa muhimu, anaona ni mwanaume bora kuliko wewe. Kwa hiyo ukikuta kuna kipindi mkeo amekuwa na hasira za mara kwa mara wakati hujamzoea kuwa hivyo, maana yake kuna kitu anaficha. Hataki umkaribie sana, hataki mkae na amani sana, kwa sababu anajua unaweza ukaujua ukweli. Ndio maana anakuwa mkali mkali na kutafuta nyinyi mgombani kila wakati, kwa sababu hata hivyo hakupendi kwa wakati huo, anakuwa hakupendi. Na hicho kipindi kikifika, mwanamke huwa anaanza kukuonyesha dharau. Kitu kingine ambacho mwanamke huwa anakuonyesha ni dharau.
Mwanamke anaweza kuwa na dharau mpaka ukashangaa, anaweza akabadilika. Jamani, mimi naomba tu niwaambie ukweli, wanaume ambao hamjawahi kupitia usaliti wa mwanamke, nawaambiaga kila siku, omba yasikukute. Kipindi mwanamke anahamisha hisia zake kupeleka kwa mwanaume mwingine, wewe atakuona kama mbwa. Ile unayosikia wanawake wanasema mwanaume ni mbwa, wanaume ni mbwa. Sasa hicho kipindi kikifika, yeye akiwa na mwanaume mwingine atakutreat wewe kama mbwa. Sijui kama unanielewa. Jamani, usaliti wa wanawake, ndio maana tunasema usaliti wa mwanamke hausameheki, kwa sababu mimi mwanamke huwa anafanya vitu vingi kuliko mwanaume. Mwanaume anaweza kuwa na mchepuko huko nje na maisha ndani huku kwenye ndoa yetu yakaendelea bila mimi kujua, lakini mimi nitahakikisha huyo mwanaume hakuna rangi anaacha kuona kwangu. Dharau zinakuwa za kupindukia. Mke wako anaweza kukujibu vitu ambavyo hujawahi kuzoea kuona mke wako anaongea hivyo vitu. Mke wako anaanza kubadili matendo, lugha. Unajua anaanza kuadapt vile vitu vya mwanaume mwingine. Kuna vijitabia ambavyo vinatoka kwa yule mwanaume mwingine, mke wako anaviadapt. Kwa hiyo wewe tayari anakutoa kwenye mfumo, ameshamweka yule mwanamke mwanaume wa nje, kwa sababu mwanamke hawezi kuwapenda wanaume wawili. Hiyo ni ukweli. Yaani mwanamke ili ampende mwanaume mwingine lazima amuondoe huyu aliye naye. Kwa hiyo akishakupunguza anakudharau, ndio anaanza kwenda kukusaliti. Kitu kingine ambacho mwanamke huwa anaonyesha kwenye kipindi hiki anapoanza kuwa na mtu mwingine huko nje, mwanamke anaanza kuwa na safari za siri, yani hakuagi, anatoka anaenda huku anafanya nini, au anakuaga safari ambazo wewe huzielewi, eh? Kuna watu wake zao wanaaga kwamba wanaenda mkoani, anasafiri, anaondoka anaenda mkoa mwingine, kumbe ameenda kukutana na mwanaume, anakaa wiki, wiki mbili. Sasa na wewe kama mwanaume kuwa makini na safari ambazo mkeo anakuaga. Wewe unamjua mkeo sio mtu wa kupenda safari, sio mtu wa kupenda kwenda kwenye nyumba za watu eti asafiri akakae wiki au afanye. Unakuta imefika kipindi mkeo anaanza kutatiza vijisafari ambavyo wewe huna taarifa navyo na pengine anakutaarifu, halafu humuelewi, yani anabadilika, wewe mwenyewe unakuwa humuelewi. Hicho kipindi ana mtu mwingine, na ndio maana anakuwa na safari nyingi, safari za kwenda kukutana na huyo mtu wake wa nje. Kitu kingine ambacho mwanamke huwa anaanza kukionyesha kipindi yupo kwenye mahusiano na mwanaume mwingine, yani anachepuka, huwa anaanza kuwa anakuwekea wewe masharti kwenye mahitaji yako kama mwanaume. Nadhani nilipoongea hapo umenielewa. Mkeo anaanza kuwa na sababu, mara mgongo unaniuma, mara mimi kiuno sijui kimeganda, mara sijui nini kimekufa ganzi, mara leo kichwa mimi kimepata moto, sijui leo hii mimi siko sawa, mimi leo tumbo linaniuma. Yaani sababu zinakuwa ni nyingi. Unajikuta wewe sasa ni mtu ambaye kama una force yale mambo ambayo yanaunganisha ndoa yenu. Yaani wewe kama mwanaume ndio mtu ambaye sasa hivi umekuwa wewe ndio unayeforce, mke wako hana muda, na wakati mwingine wewe ukihitaji anakukatalia, anakutafutia sababu, ukimshika hataki, ukimsogelea umkumbatie hataki, yaani anakuwa anakuchukia chukia, hataki ukaribu na wewe, eh? Kuna wakati unamweka mkono hivi anautoa, yaani anafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe huvielewi, kwa sababu kipindi mwanamke anakusaliti, usiombe ikukute kaka, usiombe. Na ndio maana watu wengi hata wakisema nimesamehe, wanashindwa wakikumbuka yale madharau ambayo walionyeshwa na wake zao, wanachoka na wanashindwa kuendelea na maisha kwa amani. Usaliti wa mwanamke, omba usikutane nayo. Na hizo ni baadhi ya dalili, japokuwa zipo nyingi, lakini mimi nimekutajia hizi kadhaa ambazo nazijua, hizi ndio maarufu. Mwanamke yeyote lazima akuonyeshe. Na baadhi ya wanawake huwa wanadanganyana kwamba eti usaliti wa mwanamke mimi, mwanaume hawezi kujua. Hakuna. Yaani mwanamke hajui kuficha kinachompa furaha. Yaani ukishajua tu hiyo, lazima utanielewa ninachokiongea. Yaani mwanamke hawezi, akishapata mtu mwingine ambaye amekuwa perfect kuliko mume wake, lazima amdharau huyu aliye naye. Hiyo ndiyo tabia ya wanawake. Kwa hiyo mwanamke wako atakapoanza kutoka nje ya ndoa, atakuonyesha hizi tabia. Lazima atakuonyesha hizi tabia, kwa sababu tayari moyo wake umehama, anamfikiria mtu mwingine, akili zake zimehama, anamfikiria mtu mwingine.